Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii ni kutokana na miradi mikubwa ya kimkakati inayofanyika chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita. Naomba muda wako kidogo tuzungumze kuhusiana na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato, kiwanja ambacho kipo kilomita 10 kutoka Dodoma mjini. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi bilioni 359.6 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa, yaani Msalato. Awamu ya kwanza ya utekelezaji zitatumika kiasi cha shilingi bilioni 165.6, utekelezaji ambao utahusisha sehemu za kurukia ndege, sehemu ya kupaki ndege, ujenzi wa fensi pamoja na miundombinu ya umeme ikiwemo kitengo cha dharura cha kukinga moto, yaani eneo la fire. Ujenzi wa awamu ya pili utahusisha jengo la abiria ambalo litahudumia abiria wapatao milioni 1.5 kwa mwaka, mnara wa kuongozea ndege ambapo awamu hii ya pili jumla ya shilingi bilioni 194 zitatumika. Miezi 36 watu watakuwa saiti kuzipigania juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kuwaletea wananchi maendeleo. Hapa namaanisha tangu ulipoanza mradi huu Aprili 20, 2022 hadi Aprili 2025. Kukamilika kwa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato jijini Dodoma kutakuwa ni chachu ya kubadili mandhari ya jiji la Dodoma, kwani ndege zote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC na Ulaya zitatua moja kwa moja katika uwanja huo badala ya Dar es Salaam pekee kama ilivyozoeleka. Oktoba 30, 2022, Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili adhimu la Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan alihudhuria kwenye hafla ya uwekaji jiwe la msingi katika kiwanja hicho, ambapo alitumia jukwaa hilo kuwaasa wanadodoma kuwa waaminifu katika usimamizi wa mradi huo.
Wito wangu kwenu ni kuwa pamoja na hatua hii ya kutia moyo iliyofikiwa leo, tokea mradi huu wa uanzo la mradi huu kuanza katika miaka ya 70, bado kazi kubwa iko mbele yetu. Kwa hiyo sote kwa pamoja, kuanzia serikali, wakandarasi na wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake ili mradi wetu ufanikiwe kama ulivyopangwa.
Uwanja huo utakuwa na sehemu mahususi kwa ajili ya kukuza utalii na sekta nyingine za kiuchumi kama vile kilimo, biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na kupanua soko la bidhaa mbalimbali na kufungua soko la ajira ndani na nje ya nchi. Kukamilika kwa kiwanja cha ndege cha Msalato itakuwa kichocheo cha maendeleo kwa nchi nzima, kwani ni miongoni mwa viwanja vinavyotegemewa nchini, hususan mikoa ya nyanda za kati. Kama bado unategemea kushikwa mkono na kuambiwa kwamba mama anafanya hili na lile, utakuwa una jambo, kwa sababu kwa anayoyafanya na yanayofanyika chini ya serikali yake ya awamu ya sita wala hayahitaji mtu kushikwa mkono au kuambiwa wewe fulani, hebu angalia kile, wewe fulani unasikia kuhusu hili. Hapana, huyu ndio yule yule bi mkubwa, mama amiri jeshi mkuu wa taifa hili la Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni Bi Mkubwa Tanzania.